Robert Masule anauliza swali, nataka kusoma masters, ninaomba mwongozo wako, natumaini utakuwa msaada wangu mkubwa sana, asante. Robert Masule, unaposema unataka kwenda kusoma masters, swala la kwanza kuuliza ni kwamba unataka kwenda kusoma masters kwa kujilipia au kwa scholarship? Hujazungumza hicho kitu. Nitaanza na swala zima la kusoma masters kwa njia ya scholarship. Unapotaka kusoma kwa scholarship, it comes down kwenye vigezo ambavyo wanavitumia kumpa mtu scholarship. Scholarship hawakupi kwa sababu wewe ni maskini, hawakupi kwa sababu wewe ulitembea peku, hawakupi kwa sababu wewe sijui ni mtu mweusi. Kuna sababu ambazo wanaziangalia au vigezo na masharti uzingatiwa ili kuweza kupewa full scholarship. Sasa unapoomba scholarship inatangazwa pale kwa niaba kama ni international students kwenda kusoma Uholanzi, kwenda kusoma Marekani, kwenda kusoma Uingereza. Kumbuka mna compete watu wa dunia nzima. Mna compete watu kama ni developing countries au ni Waafrika wote, mna compete wote. Sasa makosa ni yapi yanayofanyika? Ni yafuatayo. Kosa la kwanza au vitu ambavyo havizingatii, mtu anadhani wanakupa scholarship kwa sababu wewe ni especially si watu wa Afrika, unajua ni Mwafrika maskini mweusi na vitu vya namna ile pale, kwa sababu tumekaririshwa kwamba kuwa maskini ni sifa ya kupata kitu. No, sio sifa ya kupata kitu. Mtu anaomba hata ajira au mwanasiasa sema bwana, mimi mtu wa maskini. Sasa kama mtu wa maskini utakuja kuwa mwizi. Kwa hiyo usichukulie umaskini kama ndio sifa ya kupata kitu. Unapoomba scholarship unataka mtu mwenye matokeo fulani, ndio sifa ya kwanza, ni matokeo. Sifa ya pili utakayoitaka, watakwambia kwamba ni mtu mwenye work experience ya namna fulani. So work experience haina maana kwamba ni kupewa mshahara. That is the big problem of many people in Africa. Ukiambia what work experience, yeye anawaza mshahara mpokee kiasi gani. Work experience maana yake ni kwamba uwe umejitolea, uwe unafanya for free au kwa kulipwa mshahara, hawaangalii. Experience wanachokiangalia, je, wewe unajua kufanya kazi with a team? Are you a team player? Unajua kufanya conflict resolution? Unajua to think out of the box? Do you respect your supervisor? Are you dependable? Wanaangalia vitu vya namna ile pale. Kwa hiyo uwe mlinzi getini, uwe ni manager, supervisor wako inabidi akuandikie recommendation kuonesha vitu vya namna ile pale. Kwa wanataka work experience. So watu wengi mnamaliza vyuo, mna kama nyumbani mnasubiria ajira. No. Do something for free. Baada ya muda vile vitu vitakuja kukusaidia. Andika kitabu. Nenda ka volunteer kituo cha watoto yatima. Hizo ni work experiences unazozipata. Kwa mfano unapozungumzia Chevening scholarship, huruhusiwi kupata kama hauna work experience, iwe ni ya kujitolea, iwe ni ya kulipwa mshahara, they don't care. Wanataka work experience ya miaka 2. Lakini kitu kingine ni kuandika CV na kuandika essay. Watu wengi bado hamjui, kaangalia video zangu nyingi nimeelezea. Bado watu wanaweza kuandika si tribe, marital status, religion. Who cares wewe ni kabila gani? Dunia sasa unajua mambo ya ukabila, wewe ni kabila gani? Unajua kusema mimi ni Muislamu au Mkristo, who cares? Nobody cares. Una watoto kama au umefunga ndoa, who cares? We don't. Wanataka kuangalia CV, competence yako, education and work experiences. Hawataki kujua wewe unataka kabila gani. Haya, unataka pale, unakuja masuala mengine, mtu anakuja kuzungumzia kwenye essays. Zile essays nyingi watu wanakosa kwa sababu hawajui zile essay, wanaangalia mindset gani. Unajua mimi dream yangu kwenda kusoma Uingereza. Mfano hapa Masuke anasema kwamba mimi nataka scholarship ya kwenda kusoma Denmark au Norway. Kwanza unajua kwamba Norway hawana scholarship? Hujui. Norway hawana scholarship. Haya, maana yake kusoma Denmark au Norway, maana yake kwamba je, kama hamna scholarship, hutaenda kuomba scholarship yote ile pale? Kwamba hutaenda kusoma Uingereza, utaenda kusoma Denmark, nani Finland utaenda kusoma, utapata scholarship ya Marekani. Kwa point ya kwanza, wewe unaenda kuomba scholarship, lazima ujue kwamba Unaenda kuomba, unatafuta sehemu iliyopo hela kwanza, na hela inatolewa na hizo nchi za dunia ya kwanza. Kwa nini wanatoa ile hela? Kwa hiyo essays zako isiyo mimi dream yangu ni kwenda Norway. Hata kama ni dream yako, weka kichwani mwako. Kumbuka katika essays unaandika vitu unavyotaka kuvisikia wenyewe, sio unavyoandika vitu ambavyo unavitaka mwenyewe. Dream yako unaenda Marekani, wanajua unaenda kuzamia, wanakupiga nyundo. Onesha kwamba mimi nimesoma elimu fulani, ninaweka experience hii hapa, nina deficit hii hapa, nchi inayokaa au jamii inayokaa ina mapungufu 1 2 3. Nikija kusoma hii elimu, nakuja kuisoma kwa sababu nakuja kusoma itakuja kunipa kitu hiki na hiki na hiki. Nitarudi nchini kwangu kuja kufanya 1 2 3. It's not about your dream to go to Denmark. It's not about your dream to go to America. They don't care about your dream. Your dream wanakupa ile hela, kumbuka, ili ukasolve matatizo katika nchi yako. Hiyo ndio malengo yako. Hata kama ndoto yako ni kwenda kuishi Marekani au Uingereza, usije ukanyosha mdomo wako kusema hilo neno mbele ya macho ya fanda anakupa hela. Kwa ni vitu vya kuviangalia vina namna pale. Kwa hivyo ni vitu vya haraka haraka vya kuangalia. Kwa kuna vitu vingi katika masuala mazima ya scholarship. Lakini matokeo, wataangalia CV yako, wataangalia recommendation letters, wataangalia statement of purpose, vyote hivyo. Then unaenda kufanya application. Kuna application nyingi zinahitaji mtihani wa Kiingereza. Kwa lazima ukafanye mtihani wa Kiingereza kama unahitaji. Vitu vya kuzingatia hivyo vitu vyote. Sasa kuna wengine wanataka scholarship za bachelor's degree. Zipo lakini ni chache. Sasa kama mtu kwa mfano mtu amesoma diploma, lakini diploma inagawanyika katika makundi. Kuna watu ambao wamesoma mpaka form 4 kwa nchi kama Tanzania, hakwenda form 5 na form 6, hakwenda high school, afa akasoma diploma. Lakini kuna wengine wameweza form 6 kwa Tanzania, kwa Kenya, mtu huyo ameishia form 4, ambapo form 4 Kenya ni high school. Kwa ukimaliza high school ukienda kusoma diploma, ukiomba scholarship, kumbuka unaangalia matokeo ya high school. Sehemu nyingi wataangalia matokeo kwa high school. They don't care about your diploma. Ukienda kuomba kusoma masters, ukiomba masters utaangalia matokeo kwa bachelor. Hawaangalii sisi umesoma postgraduate diploma, kwa sababu it is a universal cut off kwa kila mtu akiingia pale. Kwa diploma iwe extra. Ndio maana naambia mtu, wewe kama umesoma diploma, kama una uwezo wa kusoma bachelor degree katika nchi yako, soma katika nchi yako, kulikoni kusubiria diploma ngoja nitafute scholarship kwamba wakuchukulia kutokana na matokeo ya diploma, wakati kuna watu wenye matokeo ya high school mazuri flat A, watachukua matokeo ya high school watakuacha wewe. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia katika scholarship. Nitaandaa kuna kipindi kimoja kirefu webinar kuzungumzia tu masuala ya scholarship kiundani, training, watu wajue wanafanya vipi na kila kitu, lakini hatuwezi kuyamaliza mambo yote leo hata masuala ya scholarship. Kwa kubwa zaidi ni kwamba fahamu scholarship zipo, lakini zinatolewa kuangalia vigezo na masharti. Kumbuka kuandika essay zile pale. Kama unaweza kutafuta mtu akuandikie ni vizuri, kwa sababu sio kila mtu ni professional katika uandishi, kwa sababu hii ni fani kama fani nyingine, ni profession ambayo mtu anaweza kufanya utaratibu wa kuandika hizo essays na vitu vinginevyo.